Asanteni sana. Leo tumepokea kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar kuja kwa ajili ya mafunzo ya mfumo ambao sisi tayari tumeanza kutumia, na kamati hiyo imeongozwa na Mheshimiwa Yahya Abdalla ama almaarufu Mamba. Amekuja na wajumbe wa kamati hiyo, lakini vile vile wameambatana na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kuna mengi ambayo yamezungumzwa na wenzetu nao wapo katika taratibu za kuanza kutumia mfumo wa kidijitali kule Zanzibar kwa ajili ya kufanya land administration ambao sisi tayari tumefanya vizuri sana hasa kwa Dar es Salaam, na sasa tume roll out Arusha na Dodoma, na tunaenda nchi nzima. Tutaenda Mwanza, tutakwenda Tanga, tutaenda Mbeya na maeneo yote ya nchi hii. Kwa hiyo wenzetu walikuja kujionea yale mafanikio ambayo tumeyapata sisi, lakini vile vile na changamoto tulizozipitia ili na wao wasipitie changamoto zile wakati wanaanza na mfumo wao. Kwa hiyo ni mengi majadiliano yamefanyika, lakini vile vile na wataalam sasa wetu watakaa wa pande zote mbili za muungano ili kuweza kuendelea mazungumzo hayo, lakini sisi tumetoa commitment kwamba tutatoa wataalam wetu ambao wamesanifu mfumo wa e-ardhi na walioshiriki pia na waliokuwepo wakati wa usanifu wa IRMIS ambao ilikuwa inatumika Dar es Salaam waweze kwenda Zanzibar kukaa na wenzetu wataalamu wa kule kusaidia katika usanifu wa mfumo wa Zanzibar. Mfumo huu ni muhimu sana. Kwanza kuondokana na migogoro ya ardhi, kwa sababu kila kitu kitakuwa kidijitali. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tunaziona huwa za double allocation kwenye maeneo mengi ama ubadilishaji wa matumizi wa maeneo kiholela hautokuwepo tena, hivyo kuondoa migogoro isiyo na lazima. Lakini vile vile ni kuweka records vizuri. Saa hizi kuna changamoto ambayo huwa tunaisikia wananchi wakilalamika, ambao ni wateja wetu wakubwa, kwamba kuna uchomoaji wa document kwenye faili, kwenye nini, faili limepotea, ambao nayo huzaa migogoro vile vile. Kwa hiyo hiyo changamoto pia nayo inaenda kuondoka kabisa, kwa sababu kila kitu kitakuwa kidijitali. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuondoa migogoro ya ardhi.
Kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa upande wa Tanzania Bara, ni kwamba leo tupo hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu pamoja na Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Lakini lengo kubwa la mafunzo haya ni kubadilishana uzoefu kama nilivyosema mwanzo. Tunabadilishana uzoefu kwa sababu sisi hivi karibuni tunategemea kuanzisha mfumo unaitwa LARIS. Na mfumo kama ni mfumo si jambo dogo, inakuwa ni mkubwa kwa sababu mfumo huo unakwenda kupima ardhi yote ya Zanzibar. Nikisema Zanzibar naunganisha ni Unguja na Pemba. Tutakwenda kupima kupitia huu mfumo. Kwa hivyo mfumo ule utakwenda kuingia taarifa za uthamini, taarifa za utambuzi, taarifa za umiliki wa ardhi na taarifa za upimaji. Kwa hivyo tumeona ni vyema kamati wameshauri kwamba tuje, na wao wameshauri kwa sababu wao ni wasimamizi wa wizara kama alivyosema kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati. Kwa hivyo wameona ni vyema bora tuje kutafuta uzoefu kwa wenzetu na lengo kwamba ule mfumo tukenda kuanza, kwa sababu kitu kipya mara nyingi huwa na changamoto. Kwa hivyo ili hata tukenda kuface zile changamoto zisiwe kubwa, na lengo ni mafanikio, kwa sababu unaanzisha lile jambo ukafanikiwe. Kwa hivyo unaanza kujipanga, likitokezea changamoto hili nitalitatua vipi, likitokezea hili nitalitatua vipi. Kwa hivyo hichi kikao au mafunzo haya tunaamini kwa asilimia kubwa yatakwenda kufanya ule mfumo uwe bora zaidi, kwa sababu tayari wenzetu kama walivyosema wanao, ingawa hawajachukua katika sehemu kubwa, sisi tunakwenda kuchukua katika sehemu kubwa, katika maeneo makubwa. Kwa hivyo tunaamini tutakwenda kutusaidia, na kama alivyozungumza mwenzangu kwamba ardhi ina changamoto hiyo ya migogoro. Kwa hivyo zile taarifa tukiziweka pale zitakwenda kuyaondosha hayo madouble allocation kama alivyozungumza. Taarifa za umiliki utajua, kwa sababu unapo click tu utajua hapa Tayari ni ardhi hii ni ya mtu fulani, na coordinates zinaonekana kwamba za mtu fulani. Kwa kweli tunaamini tutakwenda kusaidia katika nchi yetu.
Leo tukiwa katika ziara ya kimafunzo kubadilishana uzoefu, tukiwa tuko Dar es Salaam, tulipata bahati ya kuonana na ndugu zetu wenye kuhusika na masuala ya ardhi, na kwa vile Zanzibar tuna mradi ambao unaanzishwa kwa hivi sasa hivi kuhusiana na mradi wa LARIS, ambao huu lengo lake kubwa kuleta mapinduzi na ufanisi mzuri katika sekta hii ya ardhi, kwa kuyatambua, kuyapima, lakini kuyathamini, kuyafanyia tathmini na kujua malengo ya mipango ya matumizi ya ardhi zile. Lakini kabla ya kuja ule mradi, kuna wenzetu ambao hawa wa sekta ya ardhi inahusika na maabara tayari wana miradi miwili ambayo inalingana na hii. Ndio tumepata bahati ya kuja kuonana nao wenzetu, kuona jinsi gani ambapo wenzetu wamefanikiwa, lakini kuangalia zile changamoto zake ambazo wamepitia katika utatuzi wa ile miradi yao. Na kwa kweli wenzetu wamepiga hatua, na sisi kama kamati tumefaidika na ujio wetu wa leo hii, kwa sababu tumeweza kuelewa ni jinsi gani ambavyo wenzetu wamefanikiwa katika utekelezaji wa matumizi ya ardhi katika njia iliyokuwa sahihi kwa kutumia mfumo wa dijitali. Na katika hili sisi kama kamati tumeyachukua yale yote mazuri na tuna imani tunaenda kuyafanyia kazi kupitia katika mradi wetu wa LARIS kule Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa kidogo ambayo takwimu yake kila siku inaongezeka ya watu wa matumizi ya ardhi, lakini matumizi ya ardhi pia yanaongezeka na eneo ni dogo. Kwa hiyo manake sehemu yetu ndogo ya ardhi ya Zanzibar katika kutafuta njia ya kuepusha migogoro ambayo inakabili hivi sasa hivi, manake lazima tupange vizuri, lakini tuyatambue maeneo yetu vizuri na kuyathamini ili yale maeneo yenyewe pia yawe yana thamani ambayo itakaolingana na matumizi sahihi. Kwa hiyo tumechukua, tunaenda kuishauri sekta inayohusika na matumizi ya ardhi ili iweze kutumia ardhi katika njia iliyokuwa sahihi, bora na yenye ufanisi kwa kupitia huu mfumo wa dijitali.